Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Leo tena katika kipindi chako cha Street Da'wa. Je, wajua dini yako au jipime ufahamu wa dini yako? Tuko katika maeneo ya soko la Karume hapa Ilala jijini Dar es Salaam. Humu tutakwenda kuwauliza baadhi ya maswali mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu, na yule atakayepata kama kawaida yetu kutoka Kishki TV yeye atapata zawadi. Basi twende mimi na wewe moja kwa moja tuelekee katika soko hili ili tuweze kupata wale ambao watapata kujibu maswali yetu au wale ambao wataweza kukosea au kuchemsha katika maswali yetu. Leo tuko katika eneo hili la soko la Karume, na hapa ni sehemu ambayo wanauza vitu mbalimbali, mitumba, nini, nguo za kawaida, viatu unapata hapa. Kama kawaida katika kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa au Street Da'wa, leo tuko hapa na tunaye jamaa yetu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum assalam.
Jina lako nani bwana?
Naitwa Karim.
Unaitwa Karimu.
Karim.
Karimu au Abdul Karim?
Karim.
Jina asili yake ni Abdul Karim.
Abdul Karim.
Karim ni sifa ya Mungu. Abdul Karim ndio jina la mtu. Sawa si sawa?
Sadakta.
Sodakta eh?
Sadakta.
Bwana Abdul Karim, swali letu moja tu na ukipata unapata zawadi.
Insha Allah.
Kiumbe wa mwisho kutolewa roho siku ya Kiyama ni nani?
Mwanadamu.
Kiumbe wa mwisho kutolewa, sikiliza swali vizuri usikurupuke. Kiumbe wa mwisho kutolewa roho siku ya Kiyama ni nani?
Mbona mna haraka jamani? Basi umeshanijibia ndugu zangu.
Bwana, haya kaka, kiumbe wa mwisho kutolewa roho siku ya Kiyama nani?
Malaika al-maut. Malaika al-maut.
Umejuaje?
Kwa sababu ataulizwa siku ya mwisho na Allah, atamuuliza bana, kuna umeshafanya kazi yako umemaliza, kuna kiumbe mmoja amebakia, yeye mkamtafute naye mtoe roho.
Ndio. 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 Ndio.
Atahangaika kumtafuta hatompata.
Ndio. Ndio.
Anakumwambia Allah, maana nishamaliza kazi.
Ndio.
Allah anamwambia bado kuna kiumbe mmoja wa mwisho ambaye anatakiwa atolewe leo, nibakie mimi peke yangu.
Ndio.
Basi Allah atamwambia wewe ndio umebakia, jitoe nafsi yako mwenyewe.
Allahu akbar. Ehe. Ehe.
Basi malaika al-mauti atafadhaika sana, na ile atachukulia hii kwamba ni jambo jepesi yeye kujitoa nafsi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi atajitoa nafsi pale, ndio atakuja kupata uchungu.
Ndio.
Atakapopata ule uchungu ule, ndio ataona da, kumbe hata wanadamu kwa nikiwatoa roho na wenyewe walikuwa wanapata uchungu kama huu, wanaumia namna hii.
Wanaumia. Ndio.
Basi atajitoa roho kwa sababu ni amri ya Allah.
Ndio.
Basi atakuwa viumbe wote watakuwa maisha, atakuwa mbaki Allah peke yake.
Allahu akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Bwana, jina lako nani?
Hashim Ramadhani Abdallah.
Hashim Ramadhani Abdallah. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi nipo mjini hapa Dar es Salaam, naishi Buguruni.
Ndio. Unaishi Buguruni. Sasa hii ni Kishki TV na leo umepata swali letu wewe katika watu waliopata. Yule bwana yule alisema kwa ajili ya Allah, naona alichemsha. Kishki TV na kuzawadia bahasha hii. Kama unavyoshuhudia hii bahasha imeandikwa Kishki TV. Umeiona bwana? Kishki TV. Kwa hiyo hii bahasha umepata swali letu. Hebu fungua ndani kwanza. Wala usiogope. Kiumbe wa mwisho kutolewa roho au kutoa roho ni malakul mauti, malaika wa umauti. Malaika wa umauti.
Al-Maut.
Yeye ndio, kwa sababu yeye ndo anatoa roho. Huyu bwana anauliza kuna swali lingine, swali lingine lipo.
Ndio.
Swali lingine lipo. Nitakupa swali lingine la upendeleo, na ukipata unapata zawadi.
Ndio. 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 Nizaliwa 10.
Sawa?
Ndio.
Mnaelewa ndugu yangu?
Nimekupata mufti.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya kazi ya kulingania miaka 23.
Nimekupata. Sallallahu alaihi wasallama. Ndio.
Nigawanyie miaka mingapi kakaa Maka, miaka mingapi kakaa Madina?
Miaka mitano mitano.
Aya! Bwana huyu anasema miaka mitano mitano. Kapata 23, sasa mitano mitano zinakuwa 10. Bwana
La mwisho.
La mwisho. La mwisho, la mwisho namba 10. La mwisho.
Nani?
Madrasa hao wamekaa madrasa. La mwisho.
Hata kama amekaa madrasa.
La mwisho, la mwisho.
We madrasa hujakaa?
Nimekaa kidogo.
Hilo hilo la mwisho.
La mwisho. La mwisho. La mwisho.
La mwisho.
La mwisho.
Huyu bwana anasema la mwisho. Sasa la mwisho lipi?
La mwisho.
La mwisho la upendeleo.
Jepesi jepesi.
Sasa ile la mwisho ukikosa je?
Sikosi hili.
Ukosi?
Kwa uwezo wa Allah sikosi.
Kweli ukosi?
Kwa uwezo wa Allah sikosi.
Ukosi.
Sikosi.
Mtume alikufa na miaka mingapi?
Madrasa hizi.
Bwana huyu leo amechemka. Bwana jina lako nani?
Bwana anaitwa Abdul Karim.
Abdul Karim kachemka.
Abdul Karim.
Maswali haya kachemka.
Matatu. Nimeona umuhimu wa madrasa.
Ameona, hebu sema.
Nimeona umuhimu wa madrasa kwa kweli.
Kwa hiyo unasemaje kwamba utaanza kwenda madrasa?
Nimeuona. Naanza kwenda madrasa.
Uanze kuijua dini yako.
Miaka mingapi?
Mtume hujui, wakati Ronaldo unajua alipo bei gani, sijui nani unajua na Cristiano Ronaldo, sijui nani, wachezaji wote wa Simba wa Yanga wote unawajua.
Najua. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Tajitahidi sana kwa kweli sana.
Bwana unatakiwa ulie sana. Mungu anasema thumma la tusalunna yaumaidhin anin naim, kisha Mungu atawauliza siku ya kiyama juu ya neema alizowapa. Neema aliyokupa, neema ya umri, neema ya akili.
Kabisa.
Leo hii wachezaji wote unawajua, lakini hata mtume wako hujui amekufa mwaka gani.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Qurani ina sura 114. Katika sura zote hizo, sura zote zinazo bismillah. Sura moja tu haina bismillah. Sura gani?
Hakuna sura ilikuwa isokosa bismillah.
Huyu nani shehe wenu? Kachemka.
Inshallah shehe.
Kachemka.
Hamna shida.
Kachemka.
Sura gani sio na bismillah? Shehe, kama hivyo nyinyi mmesoma kidogo.
Ar-Rahman.
Sura ambayo sio na bismillah.
Haina bismillah. Sura gani?
Surat Ar-Rahman.
Kachemka baba.
Itakuwa Alif Lam.
Kachemka.
Alif Lam tumechemka.
Ikhlasi?
Naam.
Umechemka.
Sura haisoko na bismillah.
Unasemaje?
Hakuna kitu kama hicho. Bila kumtaja Mwenyezi Mungu. Hakuna.
Nikikuonyesha unatoa nini?
Eh?
Wewe mimi nikikuonyesha.
Mimi sina chochote ndio mimi sina kitu, nakunywa juisi, nitakupa juisi.
Si ndio mimi wewe ungepata ningekupa zawadi.
Nitakupa juisi shehe.
Wewe ahidi mbele ya watu.
Hakuna sura. Sikiliza basi.
Ngoja kwanza. Ahidi, sogea hivi bwana. Ahidi mbele ya watu kwamba bwana, ikiwa kuna sura ambayo mimi nimekwambia, nakwambia hivi, katika Qur'ani nzima kuna sura 114.
Mimi 114.
Katika sura 114 zote zina bismillah kasoro sura hii moja tu. Ni sura ipi? Wewe unasema hakuna. Mimi nikikuonyesha, lau wewe ungesema ipo na ukapata ningekupa zawadi.
Shehe, unajua elimu imetofautiana.
Mimi nikikuonyesha utanipa nini? Wewe umejigamba kwamba hakuna.
Sijajigamba. Mimi sababu sina uhakika, yani kwamba uhakika kusema kwamba yani mimi nina uhakika kwamba hamna sura ambayo isokosa bismillah.
Wewe una uhakika?
Ndio mimi na 100%.
Sasa ndio nakwambia nikikuonyesha ambayo haina bismillah.
Ukionyesha umenifundisha, nimeelewa ni maana yake. Ndio maana yake au unasema mashehe?
Baba.
Maana mimi sielewi, labda wewe shehe, unajua mashehe tofauti, ndio maana hata Tanzania tuna shehe mkuu. Kwa hiyo wote sio mashehe. Wewe mwenyewe shehe.
Haya, sasa mimi naanza taratibu, nataka nikufafanulie.
Inshallah nifafanulie shehe wangu.
Sura ya kwanza katika Qur'an kwanza inaitwa sura gani?
Sura ya kwanza katika nini? Alif.
No.
Sasa kumbe sura gani?
Halifu tena si alfabeti jamani hizo.
Sasa si ndio maana yake?
Bana umemsikia huyu?
Alhamdu hiyo, alhamdu inaanza.
Bana unasikia huyo? Sura ya kwanza sio alifu.
Sura
Tunaanza Al-Fatiha ndo alhamdu, ya pili Al-Baqara, ya tatu Al-Imran, ya nne An-Nisa, ya tano Al-Maida, ya sita nini?
Al-Fatiha. Alhamdulillah. Anisa.
An'am, ya saba Araf, ya nane Al-Anfal, ya tisa At-Tauba, ndo sura ambayo haina bismillah, sura At-Tauba.
Anham, okay. Al-Anfal, yeah. Bismillah, okay. So Tauba.
Sura ya tisa.
Hebu nisomee kidogo kipande chake kidogo nikielewe.
Sura ya tisa. Sasa ngoja sio kuanza, mimi sitaki kuanza, nataka nikuonyeshe ushahidi.
Kianzo hicho kipande nikijue. Inshallah.
Sawa? Kwamba haina bismillah. Hivi sasa natoa simu yangu nimuonyeshe ushahidi kwa sababu simu yangu ina Qur'ani, nikuonyeshe ushahidi kwamba Tauba haina nini?
Aida bismillah.
Haina bismillah. Sura zote zina bismillah. Bwana nyinyi sogeni hapa ili muwe mashahidi.
Haya tuonyeshe shehe.
Jamani mmeona?
Iweke kwa mbele hapa.
Nataka muone sura ya kwanza Al-Fatiha, Al-Baqara, umeona eh? Sura ya Maida, hiyo imeenda, hiyo Anfal, Tauba hii hapa sawa? Pap. Tauba haina bismillah.
Aida bismillah.
Tauba, umeona?
Shehe, mambo makubwa hayo.
Bara'atu min Allah. Haina nini?
Aida bismillah.
Umekubali?
Sura Tauba.
Sura Tauba, aina bismillah.
Tauba haina nini baba? Haina mpaka mwisho. Haina bismillah.
Kwa hiyo Allah yeye mwenyewe akaitoa hiyo bila kuweka bismillah.
Sababu za kutokuwekwa bismillah siku nyingine nikija hapa inshallah mtazipata, lakini sababu muhimu.
Sababu zake kuu. Lakini hilo swali ujue sio swali jepesi jepesi.
Kwa nini?
Swali gumu hilo.
Jepesi, si wewe mwambiwa mwamba?
Mimi ndo sijajua, wewe ndo unajua, ndio maana tufundisha.
Wewe mwambiwa mwamba hapa.
Mimi mwamba kweli.
Kumbe hapa shehe mmoja tu.
Si ndo mama shehe tofautiana. Ndio maana kuna shehe Kishki, shehe sijui nani, au sio bwana?
Shehe mmoja tu. Shehe mmoja tu.
Eh? Eh. Shehe mmoja tu tumeambiwa.
Inshallah shehe basi.
Bana, shukrani, nadhani umepata faida.
Wallah, asalamu alaykum shehe.
Ila nakupa faida nyingine. Bismillah ambayo imetoka humu wanazuoni wanasema imefidiwa katika surati Namli.
Bismillah imetoka humo.
Imeenda.
Unaona sasa mambo ya elimu sasa.
Imeenda katika surati Namli.
Umeona shehe?
Umeona eh?
Umeona shehe?
Basi pata faida hiyo.
Umeona eh? Sasa mimi ndo umenionyesha leo.
Asante sana. Shukrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh Ali, wewe ndo shehe wa soko, wenyewe wanakuita namba 10. Eh? Eh? Winga Tereza namba 10 Sheikh Ali. Eh? Eh bana.
Naam.
Wewe nataka mbona unaanza kutetemeka? Shehe wenu mbona anatetemeka?
Hamna shekhe.
Eh?
Hamna shekhe, naam.
Yuko vizuri? Yuko vizuri kweli? Eh bwana kweli kabisa.
Hamna shekhe, kawaida tu, naam.
Una uhakika na ambacho swali nikuuliza unapata?
Kawaida tu.
Wewe si ndio shehe wa soko?
Mimi sio shehe wa soko bwana. Kawaida tu, mimi mwanafunzi.
Ah bwana, kaona kamera anasema yeye mwanafunzi.
Hamna, mimi mwanafunzi.
Eh bwana, leo itabidi mumvue ushehe huyu.
Akishindwa tutamvua kweli ushehe leo.
Kaona kamera anasema yeye mwanafunzi.
Nasema hivi akishindwa leo tunamvua
Sikia,
Eh?
ushehe leo.
kwa maswali unampa akishindwa
Leo hii akishindwa.
Eh, namvua ushehe.
tunamvua ushehe. Kwa sababu tunamwamini kila muda.
Shehe wa soko. Eh, shehe masjidi.
Kila muda yuko msikitini. Hapa kwenyewe anaenda. Kwa hiyo swala tunalompiga watatusaidia.
Eh. Ah, atasaidia.
Namba 10 ndio tunamtegemea.
Haya bana, huyu shehe wa soko anasema tumpe swali lake moja, swali lake moja kabisa ambalo zuri. Mimi wala sitoi maswali magumu. Maswali yangu mepesi sana. Maswali yangu mepesi sana. Sawa? Wewe shehe wa soko nakupa swali lepesi. Nitajie maswahaba wanne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mpangilio. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Abu Bakari bin Siddiq, Umar bin Khattabi, Uthman bin Affan, Saidina Ali.
Takbir.
Allahu
Huyu kweli shehe wa soko. Huyu shehe wa soko. Huyu shehe wa soko. Wewe mwamba wewe atakimbia. Atakimbia.
Mpe lingine.
Eh bwana, Kishki TV inamzadiwa na yeye. Shehe wa soko naye analamba basha yake hapa.
Inshallah, asante sana.
Amepata shehe wa soko amepata.
Shukrani sana.
Hii hapa bwana.
Shukrani.
Hivi ndivyo tunavyomaliza na tunavyoondoka katika soko hili la Karume, soko hili la Karume ambapo huyu ndo shehe wao wa soko ameibuka kidedea, lakini kuna Abdul Karimu alichemka maswali matatu.
Naam. Naam.
Kaidi. Bwana Abdul Karimu njoo. Abdul Karimu yeye kaahidi bwana. Bwana shehe, ngoja ngoja, ngoja kwanza.
Ndio.
Bwana shehe wa soko na kukabidhi Abdul Karimu, mfundishe dini
Huyu ndiye shehe wa soko.
Insha Allah.
kabisa. Mfundishe nini?
Dini.
Dini. Wewe umesoma kidogo madrasa?
Naam.
Kidogo.
Umepita kidogo?
Kidogo.
Eh?
Ndio.
Unajua
Kiasi.
Surat Fatiha inaitwaje?
Surati
Fatiha.
Fatiha. Alhamdu.
Ah. Huyu ndo Abdul Karim, lakini kuanzia leo ameahidi atakwenda kusoma.
Kabisa.
Utaenda kusoma.
Kusoma. Kusoma.
Unamwambiaje sasa mtazamaji anatazama Kishki TV?
Kimsingi turudi school.
Eh?
Yaani turudi madrasa.
Ehe.
Turudi madrasa tukakamue, I mean tukajifunze zaidi kumjua Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu ndo last and never.
Okay.
Yeah, last and never.
Yaani usijue tu mipira, timu za mpira.
Usijue tu mipira, usijue chochote. Mjue Mungu wako.
Unajua Mungu yuko.
Mjue Mungu wako.
Basi mimi nakukabidhi kwa Shehe wa soko.
Wa mwisho na wa mwanzo.
Shehe wa soko, jina lako ulisema nani?
Naam. Naitwa Ali ibn Siddiq.
Ali ibn Siddiq. Bwana njoo bwana.
Naam.
Abdul Karim nakukabidhi huyu.
Aya.
Baada ya mwaka mmoja nitarudi hapa kuangalia, je, Abdul
Naam. Insha Allah.
Nitajibu yote.
Karimu anaweza au amesoma? Na yeye anasema atajibu
Insha Allah.
Yote.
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 Kuna uchungu wa kuingia darasa, kuingia kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Lakini huyu leo tumemtawaza ndio shehe wa soko.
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 Huyu ndo kabisa.
Hii ni Kishki TV, nikiripoti kutoka hapa katika soko hili la Karume.
Yes. Kitini.
Ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam Abdul Karim.
Asante sana.
Karibu sana.
Kishki TV, nuru ya dini yako.